Kurasimishwa kwa waganga wa tiba asili na kupewa vyeti kutoka Wizara ya Afya. Lengo ni kuweza kushirikiana na wataalamu wa afya juu ya dawa kwa kuzitafiti ili ziweze kuwa msaada kwa jamii na sio kutumia nafasi hiyo kufanya yale ambayo yataleta madhara.
Mimi naitwa Dr. Hadija Idi Zegega, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Tiba asili na tiba hizi tulizonazo za sasa hivi za nchi za magharibi, ndio maana tunaamua kuwarasimisha kwamba ili tuwatambue na tuweze kusaidia dawa zao katika kutafitiwa na kuweza kupata tiba ambazo hazitakuwa na madhara kwa wananchi wa Nyang'hwale na Tanzania kwa ujumla.
Mratibu wa tiba asili halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale Renatus Ihoyero amesema wamekuwa wakitoa elimu kwa waganga wa tiba asili ili wajue kazi yao inaweza kufanywa kitaalamu zaidi kwa mazingira mazuri na salama.
Kwa jina ninaitwa Renatus Mhumpa Ihoyero, ni mratibu wa tiba asili na tiba mbadala halmashauri ya wilaya Nyang'hwale. Naona ukijisajili utafanya kazi yako vizuri kwa kujiamini, yani kwanza hutababaika, alafu vile vile kabla hujapata leseni tunawapatia elimu namna ya kupokea wagonjwa, namna ya kuishi na wagonjwa, namna ya kuongea na mgonjwa, namna ya kumhoji mgonjwa.
Nao baadhi ya waganga wa tiba asili wamesema watafanya kazi kwa kufuata miongozo inavyotaka na kuwa mabalozi wazuri kwa wengine.
Naitwa Bujukano Joseph Mtembezi. Kwanza wamejisikia furaha safi nzuri kupata vyeti na matumaini yao wataenda kuendelea kutoa huduma bila wasiwasi.
Masumbuko Rudusa Nyanda. Ramli chonganishi zinaleta uhasama kwa jamii, ndo maana inafika mahala watu wanauana, wanapigana, wanafungana, wanapelekana polisi kwa sababu ya ramli chonganishi.
Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Wilson Shimo amewataka waganga hao wa tiba asili kuwashauri wagonjwa na hata pale ugonjwa unapowashinda kutibu basi wawashauri kwenda hospitali ili kuokoa maisha.
Usikumbatie tu mgonjwa kwa sababu ungependa kulipwa. Usikumbatie tu huu kuja na uweza kuutibu kwa sababu unataka kupata pesa. Hapana. Wewe unataka pesa, lakini yule anataka apone. Kama ugonjwa basi huwezi, basi mwambie kabisa kama huu siuwezi. Tuweni mstari wa mbele, tuweni watu wa mfano wa kushiriki shughuli za maendeleo kwenye maeneo yetu.
Salma Mrisho, Matukio, Geita.